Utoaji wa fedha za bajeti ya sekta ya afya umekuwa ukipungua kutoka asilimia 75 kwa mwaka 2014-15 mpaka asilimia 57 mwaka 2016-17 hadi kufikia asilimia 39 mwaka 2018-19. Vyanzo vyote vya serikali vinatoka katika bajeti kuu. Hakuna vyanzo maalum ring fenced vya makusudio kwa ajili ya kulipia bajeti ya afya.
Nini kifanyike tunapokwenda kuwa na sheria ya bima ya afya kwa wote?
Serikali ijitahidi kuongeza wigo wa walipa kodi na pia kutenga kodi maalum kwa ajili ya kugharamia afya, ring fencing, ili kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini.
Serikali ihakikishe kunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa dawa zote muhimu katika vituo vya afya ili kujenga imani kwa wanachama na watu wengine kuendelea kujiunga zaidi.
Hawa maskini ni wengi. Je, tunawatambuaje? Kama nchi tuna targeting tool?
Universal Health Care, je, ina mpango gani, mtazamo gani wa kuweza kuwakidhi watu ambao hawawezi kuafford healthcare services za kupata huduma kwa ajili ya COVID-19?
Ile assumption ya kusema taasisi za dini zina wafadhili ilikuwepo zamani enzi hizo, lakini sasa hivi haipo.
Lazima tuhakikishe kwamba sheria inataja roles and responsibility when the insurer should pay the service provider.
Tunaomba sasa sheria ipitishwe au kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni ili iletwe kwa wadau kuijadili kwa kina.